Tunataka tutizame katika Qissatul Ifki, kisa cha watu waliokuja na uzushi, uongo, wakimzushia mmoja katika wake za Mtume ambaye tumesema katika vipindi vilivyopita ya kwamba anayezushiwa kwa upande wa Shia Ithna Asharia ni Mariatul Qibtiyya, sio Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha. Lakini tunataka tutizame hawa ambao inasemekana katika riwaya za Ahlus Sunna wal Jamaa ya kwamba ndio waliokuja na uzushi. Tunataka tutizame sasa ni akina nani hawa? Maana aya inasema, aya 11 ndani ya surati Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waliokuja na uzushi ni kundi miongoni mwenu. Sasa riwaya za Ahlus Sunna wal Jamaa zinasema ya kwamba kundi hilo la watu wa uzushi, watu wa uongo waliokusudia kumfedhehesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuishusha hadhi yake na heshima yake, wanasema wa kwanza alikuwa ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Nasema huyu ndo alikuwa kinara wa kueneza uzushi. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim, katika surati Nur aya 19. Yani kwamba hili sasa ndo kundi la watu ambalo yuhibbuna an tashia alfahisha, ni maswahaba hawa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kwanza huyu ambaye tumemsema Abdullah bin Ubay bin Salul, na wa pili ni Mistahi bin Uthatha. Na huyu Mistah bin Uthatha huyu alikuwa ni rabibu ni'mati Abi Bakar. Alikuwa ana ukaribu kwa Abi Bakar, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anatunzwa kimaisha na Abi Bakar. Inaonekana hali yake kimaisha haikuwa mzuri, kwa hiyo alikuwa akitunzwa na Abi Bakar. Lakini sasa tizama hapa, mtu ambaye anatunzwa na Abi Bakar anawezaje kumtuhumu binti ya mtu ambaye anamjali kimaisha, anamsaidia kimaisha? Na ndio maana sisi tunakataa, tunasema ya kwamba hiki kisa, hizi riwaya ndani ya vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa kusema kwamba zimeshuka kumhusu Sayyidatu Aisha, sisi Shia Ithna Asharia tunakataa, hazimuhusu Sayyidatu Aisha. Aliyetuhumiwa si Sayyidatu Aisha, ni Mariatul Qibtiyya. Lakini mtu wa tatu ambaye inasemekana ni katika usbatu minkum ni Hassan bin Thabit. Huyu Hassan bin Thabit, ndugu zangu Waislamu, someni tarehe yake, historia yake. Alikuwa ni mshairi maarufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mashairi yake yameusaidia sana Uislamu kusonga mbele, yalitoa motisha sana kwa Waislamu. Alikuwa karibu sana na Bwana Mtume. Lakini riwaya za Ahlusunna wal Jamaa zinasema sahaba huyu ndiye ambaye anahusika na Qiswatul Ifki. Mwingine ni Hamnatu binti Jahsh. Huyu mwanamke Hamnatun binti Jahsh ni dada yake na Ummul Mu'minin Zainabu binti Jahsh, mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini huyu Hamnatu binti Jahsh huyu ni mke wa Talha, Abdullah bin Talha au Talha bin Abdullah. Lakini huyu pia kabla ya kuolewa na Talha bin Abdullah aliolewa na Mus'ab bin Umair, kisha akaolewa na Talha bin Abdullah na akamzaa mtoto anayeitwa Muhammad bin Talha. Na huyu Talha bin Abdullah ni mtoto wa ammi ya Abi Bakar, yani anamuita Abi Bakar ami yangu. Yani huyu Talha bin Abdullah, Abu Bakar ni ami yake, kwa hiyo huyu anamuita Abi Bakar ammi. Sasa Hamna anaweza kumtuhumu kivipi? Aweze kumtuhumu binti ya ammi wa mume wake ambaye ni Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha? Hawa watu wanne hawa, Hamnatu binti Jahsh, ukitizama pia Sifa nyingine aliyokuwa nayo huyu, alikuwa ni binti ya shangazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ni mama yake ni Umaima bin Abdul Muttalib. Kwa maana huyu Umaima ni shangazi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo huyu Hamna ni binti wa shangazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa vinasema ya kwamba masahaba hawa wanne ndio wanahusika na qissatul ifk, ya kwamba kwa ibara nyingine hawa masahaba ni waovu, hawa masahaba ni wazushi. Na hapa wanakuja wanasema mashia wanawatukana masahaba, wanasema kuna masahaba wanafiki. Wakati wao inapofika katika riwaya zao Ahlusunna wal Jamaa wanawatuhumu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wanasema ndio waliomtuhumu Sayyidatu Aisha. Hayo ni hawasemi kwao kwamba haya ni matusi kwa masahaba. Na mimi sielewi kwa nini wanang'ang'ania kwamba Sayyidatu Aisha ndiye aliyetuhumiwa katika kisa hichi cha Qissatul Ifk. Unajua hiki ni kisa cha uzushi, manake hakuna sahaba yeyote katika masahaba wa Mtume anayehadithia tukio la Qissatul Ifk, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, isipokuwa mmoja tu, Sayyidatu Aisha radhiallahu anha. Yani maswahaba wengine walikuwa wapi? Hawakujua kisa hiki. Tafuta popote kama utakuta kuna sahaba anapokea kisa hiki tofauti na Sayyidatu Aisha. Na ndio maana tunasema sisi hata Sayyidatu Aisha mwenyewe wanamsingizia hiki kisa ni cha uongo, lakini Ahlu Sunna wal Jamaa wao wanakichukulia kwamba ni kisa cha kweli, na mtazamo wao aliyetuhumiwa ni Sayyidatu Aisha. Wao wanazusha kisa hiki wakizani labda kuna sifa ndani yake, na mimi sielewi kuna sifa gani ndani yake. Yaani mke wa Mtume atuhumiwe kufanya tendo la zinaa kisha zije aya kumsafisha, hiyo ni sifa hiyo? Nani anapenda atuhumiwe kufanya zinaa kisha asafishwe kisha ionekane ni sifa kwake? Yaani hakimu amwambie mwizi aliyetuhumiwa, wewe ni bariun, ni innocent, huna kosa, kisha iwe ni sifa kwa mwizi aliyetuhumiwa? Haiwezekani ikawa ni sifa. Watu wengine wanaleta visa vya uongo wakidhani ndani yake kuna sifa. Hakuna sifa hata moja katika kutuhumiwa kwa mtu na kusafishwa. Na ndio maana Shia Ithna Asharia wanasema hakuna mke wa Mtume au nabii yeyote aliyetuhumiwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, vitabu vyetu hivi Sahihi Bukhari tumethibitisha namna gani riwaya zinavyosema ya kwamba hata Mtume wanasema kwamba alikuwa hana matumaini na mke wake, hana thika na mke wake. Tukanukuu katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, Tarikhul Madinatul Munawwara cha Ibn Shabba, yeye anasema Abubakari kwamba alimtuhumu mke wake Sayyidatu Aisha ya kwamba amemsaliti Mtume na kwamba amemfedhehesha mwenyewe baba yake. Wao hawasomi hivi vitabu vyao, lakini wanakimbilia kuwatuhumu Mashia. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Jumaa aya ya 5 anatutahadharisha tusiwe kama wale watu ambao anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalu lqaum. Hao watu ni wabaya zaidi, yani wanabeba vitabu lakini hawajui ndani ya vitabu vyao kuna vitu gani. Ni kama vile alhimaru yahmilu asfara. Na hapa ningelipenda, maanake tabia ya alhimar akibeba vitabu hajui ndani ya vitabu, mzigo wa vitabu aliobeba ndani yake kuna nini. Na hapa ningependa kushauri tu ya kwamba unapokuwa kiongozi katika jamii haina maana kwamba ndo uache kutwalii. Inabidi usome, uendelee kusoma, kwa sababu riwaya inatuambia utlubil ilma minal mahdi ila lahdi, itafute elimu tangu unazaliwa mpaka unapoingia kaburini. Sasa mashehe wengine hawasomi kwa Kwa sababu ati wamepewa uongozi katika jamii ya kuongoza mashekhe, wanajiona kwamba ni mashekhe wakubwa, hawajui vitabu vyao vina mambo gani, hawasomi, hawatwalii, wanasimama kuongea na kupotosha mbele za watu. Someni. Na hapa napenda kumnukuu mufti wetu wa Tanzania Abi Bakari bin Zubeiri, Mwenyezi Mungu amuweke, ampe maisha marefu. Anatuambia mufti katika maneno yake aliyozungumza katika Maulid tarehe 11 mwezi wa 12 ndani ya Masjid Majmuu kule Temeke, mufti alisema maneno haya: Waislamu tusome, ujinga ni aibu na hakuna au haridhiki nayo isipokuwa punda tu. Maneno ya Abi Bakari bin Zubairi, Waislamu tusome, ujinga ni aibu na haridhiki nayo ila punda tu. Kwa hiyo usiache kusoma ukajiona kwamba wewe ndo umemaliza masala ya kusoma, haujui vitabu vyako vina nini, haujui kwamba mashia wanasemaje katika vitabu vyao. Unakuja unawatuhumu katika vitu ambavyo mashia wamevikataa, maulamaa wengi wamevikataa, wewe unakuja unawatuhumu na mambo hayo. Hakika wewe hauna amanatul ilmiya, hauna. Wewe si mtu sadiq, ni mtu ambaye ni wa kuparaganyisha jamii, ni mtu ambaye ni kuleta mfarakano katika jamii. Na hii si tabia ya Kiislamu, si tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani maisha yake yanatosha kuwa ni darsa kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.